Kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Irani IRGC chenye jana kimetangaza kifo cha mkuu wake wa idara ya ujasusi Meja Jenerali Majidi Khademi ambaye aliuawa Jumatatu huko Irani ikishambuliwa eneo, huku Irani yenyewe pia ikishambulia maeneo kadhaa ya pale Tel Aviv. Na wakati hii ndio nimekuwa nikiuliza kila siku tunajadili mazungumzo. Kwa mfano kama jana nimeona taarifa ya Iran na Marekani zimepokea mapendekezo yaliyowasilishwa kwa ajili ya mazungumzo ya kusitisha mapigano, ambayo mapendekezo haya yalitoka kwenye mataifa ya Misri, Pakistani pamoja na Uturuki. Juhudi kama hizi zinafanyika, lakini huku nyuma piga ni kupige. Irani anapiga madaraja baada ya kuambia utakupiga, akasema mimi naanza mimi. Ameanza ya kupiga madaraja. Marekani, Trump anasema mimi napiga kila kitu kuanzia sasa. Kuna matumaini yoyote kweli?
Yes, kwanza hapo kuna mambo matatu kwanza wameyazungumza. Moja ni hoja ya nchi ya Iran kuendelea kupoteza viongozi wake. Na kwa mahesabu anakuwa zaidi ya kiongozi wa 50.
50.
Top leadership ambao wamekuwa wakifanya maamuzi kupoteza.
Na ni muhimu viongozi muhimu
Na ni muhimu katika nchi wanapoteza. Lakini inashangaza vile vile wamekuwa wakipoteza viongozi lakini bado wameendelea kufanya mashambulizi. Hiyo ni swala msingi sana kujifunza. Si kwa watu hawaoni hiyo. Yaani taifa linapoteza mkuu wa nchi. Taifa linapoteza katibu wa usalama. Taifa linapoteza waziri wa ulinzi. Taifa linapoteza mkuu wa jeshi la mapinduzi. Lakini taifa bado linafanyaje? Linaendelea kushambulia. Sawa eh? Sasa wao walifanyaje kwanza? Yule Ayatollah Ali Said Khamenei unajua alitoa fatwa. Fatwa maana yake kwa dini ya Kishia, fatwa maana yake ni ufafanuzi. Kwa sababu wanaamini kwamba kuna viongozi wamepewa mamlaka, viongozi wa maayatollah. Maayatollah nisha kusema kwamba wapo 88 katika nchi ya Iran. Sasa hawa ndio wanaweza kupewa, wanatoa ufafanuzi wa kidini. Sawa eh? Sasa alisema kwamba hata kama mimi nikifa, mtu ambaye ni kiongozi kuna brigadia fulani, kiongozi yule akifariki, mtu wa chini yake atachukua nafasi. Na walichokifanya wao walisambaza kambi brigadia zao za kijeshi nchi nzima, na kila brigadia inajitegemea kwenye maamuzi yake, na kila brigadia inafuata amri ya mpango wa taifa ambao uliwekwa na Ayatollah kabla hajafariki. Na wao sasa ndio hiyo inaitwa Mosaic Defense System, kwamba ni uongozi ambao haujafanyiwa centralized au decentralized, yani viongozi ambao haujaudhiwa na mtu fulani. Yani kwamba wewe Mtei, brigade yako ipo eneo fulani na mchungu au na kisa au Lopokela, kila mtu kule anatekeleza amri yake bila kutegemea brigadia nyingine. Walichokifanya cha kwanza. Kwa sasa hiyo imefanya hata kama akishambuliwa brigadia moja, zile brigadia nyingine zimekuwa zikifanya kazi. Hilo la kwanza. Kila pili ni kwamba wanachokifanya Irani, wanataka kuifanya vita iweze kuwa ndefu. Kwa sababu vita ikiwa ndefu, Wamarekani wanatumia gharama kubwa kwenye vita. Kwa mfano, kambi ya Qatar ina takriban thamani ya dola za Kimarekani trilioni 4. Inaenda kuangushwa au kulipuliwa na Intercontinental Ballistic Missile ambayo ni dola 400,000 au drone ya dola 40,000. Maana mifumo ya ulinzi ya gharama kubwa inaharibiwa kwa silaha za gharama ndogo.
Ndogo.
Kwa sasa je, kama unapambana na mtu ambaye amekuzidi misuli ya nguvu, cha kufanya ifanye vita iweze kuwa ndefu alafu mtie hasara. Huu mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili, amekuwa akizipiga nchi washirika wa Marekani. Tunapozungumzia Dubai, Dubai ndio sekta ya tunasema ni sekta ya uchumi wa Mashariki ya Kati. Makampuni makubwa yote yapo pale, Google, si makampuni yote makubwa ya teknolojia yapo pale. Kwa hivyo vile Irani anatishia vile kuyapiga makampuni ambayo ni ya Wamarekani. Jana amepiga vituo vya mafuta. Juzi amepiga vituo mfumo wa maji wa katika nchi ya Kuwait. Maana ni kwamba sasa anaifanya hii vita wale nchi washirika wapate hasara moja, wapate maumivu, ili amfanye Marekani aweze kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Hilo mkakati wa pili. Lakini mkakati wa tatu, wao wa Irani kwao kufa ina maana gani? Inawezekana mimi na wewe kufa bado tunaogopa.
Japokuwa haiondoi ukweli kwamba kuna namna hamjilindi.
Vita manake watu wanapata
Sababu kwa mfano kama jana nimeona tamko la Mujtaba ambalo amelitoa kuhusiana na kifo cha mkuu wa ujasusi. Anasikitika kweli kweli kumpoteza kiongozi.
Kuondokana kwa kiongozi lazima usikitike. Ndio maana hata alivyofariki Ayatollah watu si walilia nchi nzima. Yani kuondokana
Kwa hiyo haiondoi ukweli kwamba pamoja na kwamba wanaamini kwamba ukifa ni miongoni mwa njia tu ya kuelekea kwenye hayo ambayo ulikuwa ukiyatafuta, lakini haiondoi ukweli kwamba kuna namna kupoteza viongozi 50 ndani ya mwezi.
Yaani ipo hivi, haiondoi ukweli kwamba Irani viongozi wao wanafariki. Hiyo ni kweli. Na haiondoi ukweli vile vile Marekani kuna vita anapata hasara. Yaani haiondoi ukweli. Irani leo hiyo imepoteza zaidi ya viongozi 50, ni kweli kabisa, ni fact. Lakini haiondoi ukweli vile vile vita ya Irani inasababisha hasara kwa dunia. Leo watu hapa dunia wanalia kuhusu mafuta. Ni kilomita 56 huo mlango bahari wa Hormuz. Kwa unafikiri ni kubwa? Lakini kwa nini leo dunia inalia? Kwa sababu yeye ameshikilia nyonga na kitovu cha uchumi wa kimataifa. Sasa kwa mfano anavyoipiga kwa mfano Saudia. Hii Saudia mwaka 73 waliingia mkataba wa petrodola kwamba Marekani atalinda Saudia. Okay, vita ikiisha kwa mfano hii, upi msimamo wa Saudia kuhusu Marekani? Ulituambia utatulinda. Okay, kuhusu Qatar. Kambi kubwa ya Mashariki ya Kati ya Marekani ipo Qatar. Lada inashambuliwa ya trilioni 4. Okay, Qatar wakikaa wakijiuliza kwamba upi uhusiano wa Marekani na Qatar, sema utatulinda. Okay, anashambulia kwa mfano mifumo ya maji. Mashariki ya Kati 80% unategemea mfumo wa maji ambao unaitwa desalination. Yaani unachukua maji baharini, unachakata, unawatoa chumvi, watu waweze kutumia. Anapiga mifumo ya maji. Hii maana ni kwamba ni kweli viongozi wake wamekuwa wakifariki. Wao wanachokifanya ni kudisturb uchumi wa kikanda. Tukidisturb uchumi wa kikanda wote tunahisi maumivu. Lakini hoja ya pili Mtei, hatushindi vita kwa kuwaua viongozi. Unaweza kuua nchi nzima. Kwani leo hii Mtei miaka 20 si walienda kule Afghanistan? Wa Marekani Afghanistan wamepiga miaka 20. Urusi USSR wamepiga miaka 8. Lakini tujiulize leo hii Afghanistan inaongozwa nani? So Taliban wamerudi. Ulikuwa una lengo la kwenda kuondoa wale wakina Mujahideen, lakini hujafanikiwa. Kwa hata hii vita tujiulize mpaka sasa hivi. Lengo la kwanza ni kufanya regime change. Iran sasa hivi inaongozwa na nani? Inaongozwa na Trump ambaye sema atakuja kuwa Ayatollah. Lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuharibu mfumo wa Fordo, Isfahan na Natanz.
Ambao bado hawajafanikiwa.
Ambao kwa taarifa ambazo zilivyo, ule mpango ambao 60% umechukuliwa umefichwa na Wairani, haujui upo wapi. Okay, huo mfumo wa Fordo, Isfahan na Natanz bado upo chini ya Israel na Marekani? Jibu ni hapana. Lengo la tatu ni kusema kwamba Wairani wasiwe na hizi Shahidi si Intercontinental. Wanazo au hawana?
Ambazo bado wanazo.
Jibu ni wanazo. Lengo la nne, hizi demand zote ambazo ametoa Marekani ziweze kutimia. Kwa hiyo ukiangalia kisayansi kabisa, malengo ambayo amempeleka Marekani vitani hata moja haijatimia. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuanza kupiga hizi miundombinu ya kiraia. Lakini kuna sheria za kimataifa. Unapopiga shule, madaraja, mifumo ya maji, hospitali, unaenda kufanya genocide. Kwa sababu Unaenda kuumiza watu, unaenda kufanya mauaji ya halaiki, kwa sababu hospitali tunategemea watu wafanyaje, wakatibiwe.
Unaenda kuumiza watu. Ambao na yenyewe Iran na yenyewe anapiga hayo hayo.
Iran nayo, kwa sasa hivi vita ilianza baada ya Israeli kushambulia kisiwa cha mafuta kile cha Khan. Kwa Trump amesema leo si Jumanne, anasema kwamba leo ni siku ya kushambulia miundombinu ya Iran. Ambao Iran jana wao wameanza kushambulia miundombinu ya Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, kwa sababu hana mabomu ya kufika kwenye bara mpaka Marekani. Lakini ana mabomu ya kufika Saudi Arabia, kwa sababu kutoka Israel mpaka Iran ni kilomita 2400. 2000 ngapi? 400.
400.
Kwa maana ni kwamba sasa kama anaweza kupiga 2400 atashindwa kupiga kilomita 800.
Ameweza kufanya kombora, ameweza kujaribisha kombora la ile ambayo alipiga kwenye kisiwa cha Uingereza, Diego Garcia, kilomita 4000. Kama anaweza kurusha bomu kilomita 4000, anashindwa kupiga Paris au London. Kwa sasa kwa kumalizia ni kwamba ukiangalia malengo ya Irani kwa Marekani ni nini? Mpaka sasa hivi hajafanyaje? Hajatimia.
Haya bana, na wewe tuandikie maoni yako kwenye hichi ambacho tumekijadili kutokea hapa 0683802966. Muda wetu sio rafiki sana. Tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya wino mzito. Tukiwa tunazungumza mengi yaliyopo kwenye magazeti, mitandao na kwingineko kote ambako tutakuwa tukiendelea kuzungumza. Karibu sana. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu hapa. Safari ni kuelekea 3 kamili za asubuhi.
Morning Express.